Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, mambo ni moto, mambo ni bam bam, mambo ni heri, mambo ni safi na mambo yanazidi kunoga. Yani nakwambia utamu kunoga, utamu kunoga, utamu mpaka mwisho. Sasa wanakwambia katika soka letu la Tanzania mambo yamezidi kwenda bam bam, kwani wanakwambia neema juu ya neema imezidi kutushukia katika nchi yetu ya Tanzania, hasa katika klabu yetu kubwa. Tunazungumzia machampion, defending champions, machampioni wa Tanzania ambao sasa wana pesa za kutosha kiasi kwamba wanaweza kusajili mchezaji yoyote, na kwa kulithibitisha hilo wameweza kumsajili wachezaji kama watatu kutoka katika nchi ya Brazil. Kama unajua sasa, kwa sasa nadhani ligi yetu itakuwa inaongoza kwa samba, na kwa kulithibitisha hilo pia kwamba wana pesa za kucheba ni kwamba wamemchukua yule mchezaji kinara ambaye kiukweli ni kipenzi cha wanasoka wote Tanzania, tunazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba. Hii sio timu nyingine bali ni yani hapa ndio kusikia ujue mnyama ameunguruma, yani wanakuambia mnyama ameunguruma. Kwa sasa mnyama wanakuambia dili nono zimeanza kumwagika mezani mwa timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, na wanasema kwamba katika wapenyezeo wetu wa Vumbua TV kutoka katika uongozi wa Simba wanasema lile kampuni maarufu duniani la ndege, yani wanazungumzia Etihad Airways. Kama unajua Etihad Airways ni kampuni ambayo linamiliki madege makubwa sana, yani first class aircraft ambazo kiukweli zinafanya safari kutoka duniani kote kuelekea duniani kote, na ni kampuni linalomilikiwa na familia ya kifarume, yani mwana wa mfalme wa Saudia, tunazungumzia Sheikh Mansour. Sasa dili iko hivyo, wanakwambia kampuni ya Etihad Airways chini ya Sheikh Mansour inatafuta masoko katika soko la katika Afrika Mashariki na Kati, na wameangalia katika Afrika Mashariki kwamba nchi inayoongoza kwa idadi kubwa ya watu ni Tanzania, ambao mpaka sasa wanakaribia watu milioni 65, karibia milioni 65. Hivyo kuna soko la uhakika kwa makampuni makubwa sana ya ndege kama Etihad Airways. Na Sheikh Mansour ameamua kuja kuleta ndege zake katika nchi yetu ya Tanzania, na kwa kuanzia tu anasema anataka kuweka udhamini na timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam ili aweze kukuza soko lake la ndege hizo za ndege ambazo za Etihad Airways, na amesema kabisa kwamba lengo ni kukuza soko la usafiri katika Afrika Mashariki na Kati, lakini pia kwa sababu wao ni shirika kubwa la ndege, kudhamini michezo hawataona shida. Na wameangalia timu ambayo kwa sasa ina mashabiki wengi nchini Tanzania, wanasema na inafanya vizuri katika Tanzania na soka la kimataifa. Hivyo basi ni budi kabisa kuhakikisha kabisa kwamba wanawadhamini ni Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Hivyo tujiandae msimu ujao 2019 2020 Simba kutinga uzi wa Etihad Airways kama ule wa
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.